Kama vile Marekani leo imeanzisha kanisa lake la kilokole kwamba ili hata kesho Marekani ikianguka anatawala kwa njia nyingine ya ulokole. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la hatari kwamba Marekani si nchi rahisi kama watu wanavyofikiria, ni nchi ambayo imejipanga kwamba mimi hata leo nikianguka kisiasa nitatawala kwa njia ya dini. Za vita vya Wairani na Waroma. Yaani Wairani wasumbufu. Sehemu inaitwa Jordan ilipigana vita kubwa baina ya Wairani na Waroma. Ndani ya vita hii Waroma walishindwa. Wairani ni watu ambao wabishi sana. Na hakuna empire yote ambayo kupambana na Wairani.
Tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada tukifanya tena kipindi kingine kinachohusiana na unabii wa Danieli, hasa kuhusiana na tawala za dunia. Najua zimepita tawala nyingi sana. Leo hii tupo katika kuongelea utawala wa Roma Empire. Tumetoka tangu mwanzo, tumeongelea wa Babiloni au Babeli, utawala wa Babeli, tukaja tukaongelea Umedi na Uajemi au Irani, tumeongelea Wagiriki au utawala wa Ugiriki, wa Yunani hawa, lakini leo tutakuwa tunaingia kuongelea utawala wa Waroma. Hii ni tafsiri ya ndoto aliyoiota Nebukadneza ikatafsiriwa na Nabii Danieli. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana, wasalimia watazamaji, tuingie kwenye kipindi moja kwa moja.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kama alivyosema ndugu yangu hapa, tunazungumza katika tawala hizi nne ambazo zote hizi ni tawala ambazo zilikuja kuathiri ulimwengu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumezungumza utawala wa kwanza wa Babeli, tukazungumza utawala wa pili wa Medi na Wajemi, tukazungumza utawala wa tatu ambao ni utawala wa Wayunani au Wagiriki, lakini leo tutazungumza utawala wa nne ambao huu ni utawala wa Roma au tunasema Roman Empire. Lakini tutakapoanza kuzungumza utawala huu nitalazimika kwanza kusoma Danieli sura ya 7 anzia mstari wa kwanza, ambayo yeye Danieli pia alionyeshwa maono, ambayo maono haya ni simulizi ile ile kama Nebukadneza, lakini hii huku sasa ameizungumzia kama wanyama wanne.
Okay.
Wanyama wanne, lakini anazungumzia tawala zile zile nne, na tutaenda kusimama katika utawala wa nne ambao ni utawala wa Roman Empire. Kwa hiyo tutasoma Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza.
Sawa, kabla sijasoma nilitaka nijue katika ule mpangilio wa yule mnyama ambaye aliotwa na mfalme Nebukadneza, hapa tupo katika eneo lipi? Maana kuna kichwa, kifua, miguu na maeneo ya tumbo.
Hapa sasa kwa mujibu wa ndoto ya Nebukadneza tuko kwenye miguu.
Okay.
Maana kuanzia kwenye kiuno mpaka kwenye magoti ni utawala wa shaba wa Wagiriki. Kuanzia kwenye magoti kuja chini kwenye miguu hapa mpaka kwenye vidole ambavyo kuna mguu na vidole 10.
Ndio.
Watatafsiri nini maana vidole 10 na nini maana miguu hiyo. Lakini miguu ndio utawala wa Roma sasa.
Okay.
Katika ile sanamu ile.
Okay.
Ambayo ni kama sanamu ya mtu lakini ndio imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna sehemu ya kichwa, kuna sehemu ya kifua, kuna sehemu ya kiuno mpaka kwenye magoti na kuna sehemu ya miguu.
Okay.
Kwa hiyo tunazungumza sehemu ya nne ya utawala wa Roma ambayo ni miguu pamoja na vidole vyake.
Sawa sawa. Sawa, mstari wa kwanza anasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli alipata ndoto na maono kichwani mwake. Akiwa kitandani mwake, kisha kaiandika hiyo ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Naam.
Danieli akanena akisema, niliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Naam.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Naam.
Nikatazama hata mabawa yake, akanyonyoka mwenyewe, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Naam.
Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
Naam.
Katika meno yake wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Naam.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Naam.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, Pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Umefika aya ngapi?
Ya 8 naingia 9.
Aha, tusimame hapa kwanza.
Sawa.
Alafu hizo zingine tutakuja kuzimalizia katika wakati mwingine.
Sawa.
Kwa hiyo hapa tumeona Nabii Danieli vile vile alipata ndoto ambayo ndoto hii inafanana na ile ndoto ya mnyama. Ndoto ambayo ilikuwa si ndoto ya kawaida, kwa sababu Danieli mwenyewe anasema ni mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Belshaza. Inawezekana kabisa kwamba Danieli ndo alianza kuona ndoto hata pengine hata kabla ya Belshaza, kwa sababu ni mwaka wa kwanza tu.
Sawa sawa.
Tunaona ile ndoto ya Belshaza ya mwisho ya Mene Mene Tekeli na Peresi, usiku huo huo Belshaza aliuawa.
Sawa sawa.
Baada ya Danieli kuitafsiri ndoto. Kwa hiyo Nabii Danieli tayari alishaona hii ndoto ambayo inafanana kama hiyo. Lakini yenyewe ilikuja kwa mfumo wa wanyama.
Okay.
Kwa hiyo mnyama wa kwanza alifananishwa kama simba, lakini akawa na mabawa simba huyu.
Okay.
Lakini akapewa moyo wa kibinadamu. Kwa hiyo utawala huu kidogo ulikuwa na ubinadamu fulani hivi.
Okay.
Ushafahamu? Lakini utawala wa pili ndio huo alifananishwa na dubu ambaye alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu katika mdomo wake. Utawala wa tatu ulikuwa kama chui ambaye alikuwa na vichwa vinne.
Okay.
Na ndio tuliona kule utawala wa Kigiriki uligawanyika kwa wale makamanda wake wanne. Lakini utawala wa nne ulikuwa ni utawala wa kutisha, utawala wenye nguvu, utawala mnyama ambaye alikuwa na umbo baya sana, lakini akala na kuvunja vipande vipande. Huyu mnyama alikula na kuvunja vipande vipande, alikuwa ni mnyama wa kutisha sana. Lakini kwenye miguu yake kulikuwa kuna mchanganyiko wa udongo na chuma.
Okay.
Lakini tutaona mbele baadaye tutakavyotafsiri vizuri hii ndoto, maana inaendelea na nitakuja kusoma hapo nilipoishia. Kimsingi leo tuseme tunazungumzia utawala wa Roma.
Okay.
Ambao huu watu huita Roman Empire. Ni utawala mkubwa kabisa ambao umetawala takriban miaka inafika 1000.
Okay.
Kwa sababu utawala wa Roma hasa ulianza mwaka 753 BC kabla kuzaliwa Yesu.
Okay.
Ndio utawala huu ulianza utawala. Ina maana kipindi cha kina Yeremia, cha kina Isaya, tayari utawala huu upo.
Okay.
Unafanya kazi, tayari ushaanzishwa mwaka 753 wanasema ndio ulianza utawala huu. Na cha kuzingatia ni kwamba wazungu na Wagiriki hujivunia sana tawala zao.
Okay.
Lakini kama historia inasema kwamba utawala wa Roma ulianza mwaka 753, ambao ndio utawala pamoja na utawala wa Wagiriki ambao ulikuwepo kabla ya utawala wa Roma, tunaona kwamba tawala hizi hazikuwa na muda mrefu sana kama tawala za kale za Misri na Ethiopia.
Okay.
Na Kushi na maeneo ya Mashariki ya Kati, maeneo ambayo tayari tawala zilishaanzishwa nyingi. Sasa utawala huu wa Roma ulianzishwa na mtu anaitwa Romulus.
Okay.
Romulus ndio alianzisha utawala huu mwaka 753 kabla ya Kristo, kabla ya kuzaliwa Yesu. Romulus alikuwa na ndugu yake pacha, alikuwa anaitwa Remus.
Okay.
Inasemekana katika masimulizi ya Kiroma walivyozaliwa huyu Romulus na ndugu yake Remus walitupwa mtoni na mama yao.
Okay.
Walipotupwa mtoni wakaja kuokolewa na mbwa mwitu.
Okay.
Kwa hiyo wanasema walitupwa katika mto unaitwa Tiberius. Huo mto Tiberius ulikuwa kwa Roma, wakatupwa katika huo mto, walipotupwa wakaokolewa na huyu mbwa mwitu, wakawa anawanyonyesha. Story hii ndio wanasimulia wenyewe Warumi, lakini walipokuwa walitaka kujenga mji, baadaye walikuwa baadaye tena wakapata Wasamaria, sijui baadaye kuokolewa na mbwa mwitu, wakalelewa walivyokuwa, wakataka kujenga mji. Lakini baadaye huyu Romulus na ndugu yake Remus wakagombana. Kwa hiyo Romulus akamuua mwenzake.
Okay.
Ndio akaanza kujenga mji kidogo kidogo. Kuna wana vijiji ambao walikuwa maeneo hayo ya jirani wakaanza kujijenga, akawa anatengeneza mji ukawa mji mkubwa. Eneo hilo likaitwa Roma kwa heshima ya Romulus.
Okay.
Lakini baadaye hawa watu baadaye tena walikuja kumwabudu, wakamfanya kama ndio mungu wa Kirumi.
Okay.
Walimwabudu kama Mungu. Lakini wasimuliaji wengine wanasema hii ilikuwa ni hadithi tu ya kujitukuza. Wanasema ya kitaifa, legend, kuliko historia kamili ya hakika.
Okay.
Wengine wanasema Roma ilianza taratibu kutokana na vijiji vya Kilatini vilivyokuwa karibu na mto Tiberius katika Roma. Hivyo Romulus kuonekana kama mwanzilishi wa kimapokeo si lazima mtu aliyethibitishwa kikamilifu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa wengine wanasema historia ya huyu Romulus inawezekana labda ni ngano tu, labda masimulizi ya kingano, lakini ala kuli hali jina Roma kama ilivyokuwa Athens.
Ndio.
Athens pia ni mtu vile vile, lakini baadaye pia naye alifanya kuwa mungu.
Okay.
Kwa hiyo jina la Athens jina la Mungu, Mungu mtu, na jina la Roma hili ambayo ni Romulus pia naye ni mungu mtu. Hawa watu ndio walianzisha utawala wa Kirumi, na huyu ndio mtu wa mwanzo kabisa ambao Waroma wanajinasibu kwamba alianza katika utawala. Kama tulivyosema ni mwaka 753 BC. Kwa hiyo Roma baadaye ilivyoanzishwa ikawa himaya sasa, ikawa na watawala, ikawa na wafalme, ikaenda.
Ndio.
Lakini ilipofika mwaka wa 509 ukaanza utawala wa jamhuri, yaani utawala wa kifalme wakauondoa, ikawa Roma ikawa jamhuri.
Okay. Ndio.
Jamhuri kwa maana vipi? Viongozi wanachaguliwa na watu
Okay.
na sio wa kurithishana. Yani unajua utawala wa kifalme ni kwamba ukizaa mtoto anakuja kuwa mtawala.
Mtoto wako anakuja kuwa mfalme. Okay.
Kwa hiyo wakaondoa system hiyo kuanzia mwaka 509 kabla ya Kristo, wakaondoa mfumo huo wa kifalme, wakaweka utawala wa jamhuri. Na alipofika mwaka wa 100 BC kabla ya Kristo, akatawala mtu mmoja anaitwa Julius Kaisari, ambaye yeye alikuwa ni mtawala mwenye nguvu sana katika himaya ya Kirumi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alitawala, alikuwa na nguvu nyingi, na huyu bwana baadaye akawa na nguvu sana. Unajua utawala wa kijamhuri kwa maana kwamba kama Tanzania ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatawala rais miaka 10 kwa kipindi maalum, akimaliza anakuja mtawala mwingine anatawala.
Ndio. Okay.
Ikitokea labda mtoto wa rais aliyepo madarakani kuja kuwa kiongozi, si sana, hutokea wakati fulani, lakini si utaratibu. Anaweza akaja mtu mwingine baadaye akaja kutawala hivyo.
Okay.
Kwa hiyo Waroma ni kama watu ambao walikuwa na demokrasia fulani,
Sawa sawa.
kwamba walikuwa na utawala wa jamhuri katika wakati fulani, lakini aliyekuja kuharibu mambo ni huyu Julius Kaisari. Yeye alikuja katika utawala huo akawa anatawala katika utawala wa jamhuri, lakini baadaye akawa dikteta.
Okay.
Wakamwita dikteta perpetuo, yani kiongozi aliyechaguliwa na baraza la viongozi, lakini baadaye akahodhi madaraka kwa nguvu zake nyingi.
Okay.
Kwa hiyo ilipelekea sasa utawala huu wa kijamhuri ukawa sasa hauna nguvu kiasi kwamba sasa watu wengine hawakupendezwa na Julius Kaisari alivyofanya. Na Julius Kaisari ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana na ameteka nchi nyingi sana, mpaka Uingereza nafikiri ilitekwa chini ya wakati wake.
Okay.
Uingereza nafikiri ilitekwa chini ya wakati wa Julius Kaisari, lakini wale ambao walishindwa kuvumilia walimuua huyu bwana akiwa kwenye baraza, wakati anaongea kwenye baraza la Senate nafikiri walimuua huyu bwana Julius Kaisari. Akachaguliwa mwanafunzi wake ambaye anaitwa Augustus.
Okay.
Kwamba yani ilivyo ni kwamba huyu Julius Kaisari ndio yule ambaye alipewa heshima katika mwezi wa 7 wa kalenda ya Kirumi inaitwa Julai, kwa heshima ya Julius Kaisari au Julius Caesar ambaye alikuwa ni mtawala dikteta sana, na walimpa yeye sasa ni dikteta wa kudumu, akafanya kama wafalme fulani, watu wakashindwa kwa sababu walishazoea jamhuri, wakamuua.
Julai. Huyu ndo aliyekuwa na kalenda ya Julian.
Julian calendar ndio huyu.
Okay.
Lakini huyu vile vile naye aliitwa Mungu vile vile.
Okay.
Alikuwa ni dikteta mkubwa sana huyu bwana. Kwa hiyo baada ya kuuawa Julius Caesar utawala ukaenda. Baadaye sasa ilipofika mwaka wa 27 BC huyu Augustus akarudi, akaanzisha sasa himaya sasa. Akarejesha utawala wa kifalme ambaye alikuwa ni mrithi baada ya Julius Kaisari. Ilipofika mwaka 1000 mwaka wa 27 BC kabla kuzaliwa Yesu, akarejesha utawala wa himaya ya Roma.
Na wengi husema kwamba ndio jina Roman Empire lilianza baada ya hapa.
Okay.
Mwanzoni ilikuwa Roma ya kifalme kuanzia mwaka 753 BC. Ikaja mpaka mwaka wa 509 BC, maana watu waelewe vizuri. Zamani miaka ikishuka 700, 600, 500 na kuja chini. 160 inakwenda mpaka 0, anazaliwa Yesu ndio miaka inaanza kuhesabiwa tena.
Okay.
Kwa hiyo sasa huyu bwana alikuwa dikteta mkubwa sana. Kwa hiyo sasa watu walikataa uongozi wake wakamua. Lakini ndugu zangu, kitu ambacho mnatakiwa mzingatie ni kwamba hawa watu wakati wanatawala utawala wa kijamhuri walikuwa wana mfumo wa utawala ambao ulikuwa una baraza la seneti, lakini kuna watu walikuwa wanateuliwa kwa ajili ya kuongoza jeshi ambao ni makamanda, na kuna watu ambao walikuwa wanateuliwa kusimamia serikali.
Okay.
Na kuna watu ambao walikuwa wameteuliwa maalumu kuendesha mikutano kama ya seneti, kama bunge. Na hawa Roma, yani katika utawala wao wameathiri sana, na ndio maana leo unapozungumza kwamba hata Marekani leo imeathiriwa na mfumo wa utawala wa Roman Empire.
Okay.
Kwa mfano watu walioanzisha utawala wa seneti ni wa Roma. Lakini Marekani leo wanatumia mfumo huo huo wa Kirumi Wa seneti wameukopi kwa Roma.
Senate, yes.
Hata Ufaransa wanatumia hivyo hivyo.
Okay.
Kwamba hii inakuonyesha nini? Kwamba utawala huu ulikuwa umeathiri sana, na mifumo yote ya mabunge duniani unaiona leo mingi inafata mfumo wa utawala wa Roma, jinsi ambavyo ilikuwa inaendesha katika mabunge ya seneti na mabunge mengine ya ambayo yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya kutunga sheria mbalimbali.
Sasa.
Na Wamarekani kama unavyojua, Marekani walipigania uhuru vile vile, japokuwa tunaona mambo yao mengi walikopa kwa Waroma. Wamarekani wametawaliwa na Waingereza zaidi ya miaka 200.
Okay.
Wametawala zaidi ya miaka 200, na baadaye Wamarekani walipigana sana kudai uhuru. Uingereza kwa wanaita magaidi.
Okay.
Maana neno gaidi watu sijui, maana siku hizi ukitaja neno gaidi watu wanajua ni Muislamu. Lakini wakati wa Marekani wanapigania uhuru kuanzia karne ya 17 huko mpaka karne hiyo hiyo wanapata uhuru wao mwaka 1779, walikuwa wanaitwa magaidi na Waingereza.
Kwa Marekani wamewekwa magaidi.
Wameitwa magaidi eh.
Okay.
Na Mwingereza aliwakunguta sana mpaka zile alikuwa anachoma moto mpaka maikulu yao yale.
Okay.
Kwa hiyo wale marais wa mwanzo wa Marekani wakina George Washington na yule rais anaitwa Jefferson, wao ndio walipitia historia ya Roma, wakakopi baadhi ya mifumo ya Kiroma wakaingiza katika utaratibu wa Marekani ili Marekani isiwe nchi ya kidikteta
Okay.
au ya kifalme. Ndio maana Marekani rais anakaa kipindi cha miaka 4 madarakani kwa awamu mbili kama atachaguliwa. Lakini wabunge wa Senate wenyewe wanakaa miaka 6.
Okay.
Wanakaa miaka 6, baadaye uchaguzi unafanyika tena. Na ndio maana hata Marekani mwaka huu ana uchaguzi na mwezi wa 11 wa kuchagua wabunge wa Senate. Na ndio Trump anaogopa ogopa huenda watu Democratic wakishinda wanaweza wakampigia kura kutokuwa na imani wakampiga chini.
Okay.
Ndio maana anakuwa makini kidogo na hata mienendo ya vita ya sasa hivi ya Mashariki ya Kati, japo tunaona anapeleka mameli ya vita, manyambizi ya nyuklia kama mkwara, lakini haisaidii sana. Kwa hiyo Marekani walitumia mfumo huu wa Kiroma ili kuondosha udikteta. Ndio maana wakawa na rais, baraza la seneti, ile wabunge wa seneti na mahakama. Zote hizi ni huru ndani ya Marekani.
Okay.
Kitu ambacho kipindi kile Roma ikiwa jamhuri kwenye miaka ya 509 kabla ya Kristo walikuwa wanafuata utaratibu huu. Wanasema hata mfumo wa majengo ya kiutawala ya Roma Marekani alikopi vile vile. Ukiangalia picha zake za ikulu ya Marekani na Ufaransa ni majengo kama yale ya Roma ya zamani ambayo wao Marekani walivutiwa sana, hasa marais wawili hawa wa Marekani. Hata kwenye dola moja ya Marekani kuna picha ya piramidi, lakini chini kuna maandishi ya Kilatini.
Okay.
Kwa hiyo walivutiwa sana hao marais wawili Jefferson na mwenzake George Washington, Baadhi ya vitu ambavyo walivutiwa sana na utawala huu wa Kiroma ambao wenyewe ulikuwa una mambo mengi sana ya msingi katika kuendesha utawala wa Kiroma, lakini Wamarekani nao wamekopi sehemu nyingi sana. Kwanza, kama tulivyosema katika Biblia, tumeona utawala huu wa Kiroma ulivyokuwa. Utawala wa Kiroma ulitawala nchi nyingi sana ambazo nyingi zilikuwa makoloni yale ya Ugiriki na Wamedi na Wajemi na Wababiloni.
Sasa
Twende katika Biblia kwanza,
okay.
Tuangalie karne ya kwanza, wakati wa Roma walipofika Israeli, mfumo wao utawala pale ulikuwaje? Hebu tuangalie kwanza hapo Kitabu cha Luka 3:1.
Kitabu gani? Sawa. Mstari wa kwanza anasema, mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa mtawala wa Yudea, na Herodi mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniki, na Lisania mfalme wa Abilene.
Naam. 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 Naam.
Wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zekaria jangwani. Akafika katika nchi yote iliyo karibu na Yordani akihubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi.
Kwa hiyo hapa tunasoma nini? Tunaona kwamba wakati wa karne ya kwanza, yani wakati wa Yesu, huyu Kaisari Tiberius nafikiri alikuwa mtawala wa maeneo hayo ambayo alikuwa anatawala kuanzia Syria yote mpaka Palestine.
Ndio.
Na kule akaweka magavana wake wakina Herode na ndugu zake wengine wakapewa vyeo vya kifalme huko. Walikuwa wanatawala katika hiyo nchi ya Palestina. Sio hapo tu, mpaka Misri kote walikuwa wanatawala wa Roma na ambao waliweka magavana huko katika nchi ya Misri. Na hawa watu kama tunavyosema kwamba ni watu ambao walikuwa wana nguvu za kiutawala na walitawala kwa nguvu kubwa sana na waliathiri watu na walikuwa ni mahodari wa vita. Kama tulivyoona katika ndoto ya Nabii Danieli ni kwamba ni utawala ambao ulivunja vipande vipande.
Okay.
Na huu utawala ndio utawala ambao mpaka ndani ya Qur'ani umetajwa kwa jina.
Okay.
Qur'ani imetaja tawala nyingi, lakini kuonyesha Warumi kwamba si watu wadogo, Waroma wametajwa kwa jina kwenye Qur'ani, surati Rum aya ya 30. Inasemaje?
Okay. Surati Rum aya 30. Sura ngapi?
Ni sura aya ya kwanza 30, anzia mstari wa kwanza.
Okay. Sawa. Anasema Alif Lam Mim, Warumi wameshindwa katika nchi iliyo karibu nao, baada ya kushindwa kwao watashinda.
Naam. Ndio. Ndio.
Katika miaka michache. Amri ni ya Mwenyezi Mungu kabla yake na baada yake, na siku hiyo waumini watafurahi.
Naam.
Kwa nusura ya Mwenyezi Mungu humnusuru amtakaye, ndiye mwenye nguvu mwenye kurehemu.
Na yani hapa Qur'ani inazungumza vita vya Wairani na Waroma.
Ndio.
Yaani Wairani wasumbufu.
Okay.
Wairani walipigana na Waroma sehemu inaitwa Jordan sasa hivi.
Sawa sawa.
Sehemu inaitwa Jordan ilipigana vita kubwa baina ya Wairani na Waroma. Ndani ya vita hii Waroma walishindwa.
Walipigana na Warumi vipi wakati wao utawala wao ulishaangushwa kabla hata utawala wa Wagiriki?
Yaani walikuwa wanajijenga, walikuwa wanakaa baadaye wanajijenga.
Okay.
Wairani ni watu ambao wabishi sana.
Okay.
Na hakuna empire yote ambayo kupambana na Wairani. Zote, yani katika watu ambao ni wasumbufu ni Wairani.
Okay.
Yaani kuanzia wa Mongoli wamepambana na Wairani, Wagiriki wamepambana na Wairani, wa Babiloni, tawala zote mpaka Ottoman.
Okay.
Ottoman ilipambana nao sana na iliwapiga sana nani kipindi hicho.
Okay.
Na ni watu ambao walikuwa mahodari kwa sababu hata wale masultani wa Ottoman walikuwa wanatawala, lakini wale viongozi ambao walikuwa wanatawala kama watawala wazuri walikuwa ni Wairani. Hata mawaziri wakuu wengi wa Seljuk na Ottoman wengi walikuwa ni Wairani. Kwenye mambo ya utawala walikuwa ni wazuri sana.
Okay.
Ni watu wajanja ambao wanajua utawala, wanajua siasa. Wako vizuri sana, na ndio maana utaona hata tume ya majadiliano ambayo inatumwa kujadiliana na Marekani, kila aliyetumwa pale ana PhD.
Sawa sawa.
Na ni watu ambao wanajua negotiations, wanajua wako vizuri wa Irani kielimu. Wamesoma na ni nchi ya zamani sana.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo yaani ni watu ambao kidogo mashallah tuseme walikuwa wako vizuri, lakini utawala huu wa Kiroma ni utawala ambao umefanya mambo mengi sana katika ulimwengu. Kwa hiyo hata Misri yote unaiona hiyo ilikuwa chini ya Waroma, ukienda mpaka India, ukienda mpaka Tunisia, Ukienda Algeria, ukienda Morocco, mpaka unakuja maeneo ya Ulaya katikati hapa, Waroma walikuwa wanatawala huko kwa hima kubwa kabisa.
Ndio.
Na hawa Waroma ndio walipigana na Wagiriki katika utawala wa vita ya Paidona, nafikiri.
Okay.
Walipigana na Wagiriki, Waroma wakashinda, wakaanza kutawala, wakamnyang'anya Mgiriki makoloni.
Okay.
Kwa hiyo ni utawala ambao umedumu. Kwa hiyo tunaposema Roma ina maana kwamba ile miaka 753 ukijumlisha mpaka utawala wa Roma ulivyokuja kufikia hitimisho lake mwaka 476, miaka 1000 tayari.
Okay, yes.
Lakini ukitoka hapo tena Roma iliendelea kutawala kwa njia nyingine, ima kwa njia ya kidini au kwa njia ya Byzantine, maana Byzantine pia ni Waroma. Walitawala mpaka mwaka 1453 wakati wa dola ya Kiislamu ya Ottomani wanakuja kuhitimisha rasmi utawala Byzantine na kuuteka mji wa Constantinople.
Okay.
Kwa hiyo Waroma walitawala muda mrefu sana wakiwa wapagani, lakini wakaja kutawala vile vile maeneo hayo yakiwa ni maeneo ya kidini.
Okay.
Kwa hiyo mpaka wakati wa Byzantine wanakuja hiyo Uturuki unasema wewe, Misri, Libya, Morocco, Algeria, Tunisia, Ulaya nzima hiyo zilikuwa ni nchi za Kikristo.
Sawa sawa.
Lakini Waislamu walichokifanya, walivamia nchi za Kikristo hizo na kunyang'anya makoloni, wakati hasa wa makhalifa wakaenda mpaka Yerusalemu, wakavamia Waislamu pale, wakateka, wakaenda Misri wakateka, wakaenda Libya wakateka, wakaenda mpaka visiwa vya Sisili wakateka.
Okay.
Kwa hiyo Roma ikawa inapunguzwa nguvu kidogo kidogo.
Hii habari ya kwamba Waislamu walivamia labda wakateka maeneo, wao walienda kidini au walienda ki-empire, yani kwa ajili tu ya empire ya kawaida kama ambavyo tunaona kama labda Ugiriki na vamia zingine. Tunajua Wagiriki walikuwa waenezi dini, hata Warumi wanavamia empire zingine, lakini sio kwamba wanaeneza dini. Wao walikuwa wanaenda kisiasa na kidini au kisiasa na kiuchumi tu kawaida kama empire zingine zilivyokuwa zinaenda hawa Waislamu.
Waislamu walikuwa wanatumia njia zote mbili, kidini na kisiasa, kwa sababu Waislamu walikuwa wanaweka magavana,
Okay. Okay.
wanaweka watawala, wanaweka madiwani, wanaweka kila kitu kama utawala zingine zilivyo. Kwa hiyo Uislamu una kofia mbili ilivyo. Kama unavyoona kule kwa Papa ana kofia ya dini na kofia ya utawala.
Ndiyo.
Kwa hiyo Waislamu nao walikuwa wanatumia njia hizo mbili, njia ya utawala na njia ya dini.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo na ndio maana umeona sehemu ambapo Waislamu waliingia zimekuwa nchi za Kiislamu. Misri ilikuwa nchi ya Kikristo, lakini leo Misri ni nchi ya Kiislamu. Wakristo wapo, si kwamba wameisha Misri.
Ndio.
Ile kanisa la Coptic kule Alexandria lipo mpaka hivi sasa, lakini tunaona kwamba sasa hivi asilimia kubwa ya Misri ni Waislamu, kama ilivyokuwa Tunisia na maeneo mengine ilikuwa ni nchi za Kikristo, lakini baadaye zimefanywa kuwa nchi za Kiislamu.
Okay.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Kwamba mara nyingi kwenye utawala watu hutumia siasa na siasa haikataliwi.
Okay.
Kwa hiyo Roma pamoja na maguvu yake makubwa sana, Roma ni utawala ambao ulikuja sana kuathiri mpaka ndugu zangu wa Kristo leo wameathiriwa sana na taratibu za Kiroma, kwa sababu tukienda mpaka kipindi ambacho Wayahudi walijichanganya, tuseme, baada ya kuona Wagiriki wamewakandamiza sana, wamedhalilisha katika hekalu lao, wameliita jina la miungu, wakachinja manguruwe pale.
Ndio. Ndio.
Wagiriki walikuwa watu wabaya sana, lakini Waroma walipokuja utawala walikuwa ni wajanja, walikuwa wanaweka hata wenyeji, wakikuona wewe ni mtu nani, wanakuweka unatawala kwa niaba yao, lakini wao wanakuwa bosi.
Ndio. Okay. Okay.
Ushafahamu? Na ndio maana unaona walivyokuja pale kipindi cha karne ya kwanza, angalau basi Waroma walikuwa wanatawala vizuri, kwa sababu hata wale Wayahudi kidogo walikuwa na uhuru wa dini yao, walikuwa wanafanya ibada zao hekaluni, wanachinja wanyama wanavyotaka wao, lakini ikifika wakati wa kodi utatoa.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio maana Yesu aliulizwa swali la mtego. Je, Yesu anapinga utawala? Wakamuuliza, je, ni halali kumlipa Kaisari kodi?
Ndio.
Yesu akachomoa swali hili akasema, ya Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe Mungu.
Sawa sawa.
Yesu alivyokuwa mjanja. Na sio hapo tu, hata katika ile Yohana 17:11, hebu isome. Yesu alivyokuwa anaulizwa maswali kuhusu utawala huu, alikuwa anajibu nini? Hebu Yohana 11:17 kwanza.
Sawa. Mstari wa 17 anasema
17:11 Yohana.
17, oh, sawa.
Ndio.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne. Okay, 17:11.
19:11 soma.
19:11.
Ndio.
Sawa, mstari wa 11 anasema Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako ana dhambi iliyo kubwa zaidi.
Kwa hiyo Yesu anamwambia Pilato kwamba wewe usingekuwa na mamlaka juu yangu kama usingepokea kutoka wapi?
Juu.
Kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu anamwambia Pilato, mamlaka na wewe usingekuwa na mamlaka kwangu kama usingepokea kutoka wapi?
Juu.
Kwa hiyo Yesu anatambua kabisa hizi tawala zote hizi, japokuwa zinaitwa tawala za wanyama, lakini mwenye tawala hizi ni Mungu mwenyewe.
Ndiyo.
Kwa hiyo utawala huu wa Roma ni utawala ambao ulikuwa unatawala kijasusi.
Okay.
Na ni watu walikuwa makini sana kuhusu tishio dhidi ya utawala wao. Na ndio maana unaona hata kipindi kile Yesu alivyozaliwa walifanya nini Waroma? Yesu alivyozaliwa Waroma walikuwa wanajua vizuri kuhusu hadithi za Wayahudi.
Ndiyo.
Kwamba atakuja mtu anaitwa Masihi. Akishakuja Masihi huyu, zama za utawala wake ndio Wayahudi watakapojikomboa na kupata uhuru wao.
Okay.
Kwa hiyo sasa Yesu alivyozaliwa na watu walikuja kuharibu dili la Waroma wakaingilia kati ni Wairani.
Okay.
Kwa hiyo watu wa mwanzo, na nataka ujue Wairani wanatisha.
Ndio.
Watu wa mwanzo kugundua kwamba Yesu kazaliwa ni Wairani.
Sawa sawa.
Na kwamba huyu bwana atakuwa mtu mkubwa. Wairani hao Waajemi.
Okay.
Hebu nisomee Mathayo 2:1.
Mathayo 2:1. Sawa, anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Naam.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Kwa hivyo hawa majusi hawa ndio watu ambao ni dini ya Irani inaitwa Zoroaster. Ni ile dini ambayo ilikuwa inamwabudu Mungu Mithra.
Okay.
Lakini hawa watu walisha develop katika elimu ya unajimu na nyota.
Okay.
Na bahati mbaya hizi elimu sasa hivi duniani hazifundishwi. Na mtu akizifundisha watu watasema ni ushirikina.
Okay.
Yaani shekhe, kuna watu Mungu amewapa elimu katika ulimwengu. Ile siku Yesu amezaliwa ilionekana nyota upande wa mashariki.
Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa unajimu na nyota, watu ambao ni mamajusi wa mashariki, ambao ni dini ya Zoroaster ambayo ilikuwa na asili ya Irani, ambayo ilitawala kipindi hicho hiyo dini ya Kiajemi kuanzia Irani mpaka Syria, waliona nyota upande wa mashariki.
Okay.
Kwa hiyo sasa walivyoona nyota upande wa mashariki wakapiga hesabu zao za kinajimu, wakajua hapa kuna mtu mkubwa sana amezaliwa. Na unajua katika unajimu na nyota,
Ndiyo.
mtu anapoonekana kwamba atazaliwa mtu mkubwa na mfalme, watu humkubali tu bila kuzingatia dini yake wala nini.
Sawa sawa. Okay.
Lakini kwa mujibu wa mamajusi wa mashariki waliona hii nyota ilivyoonekana sasa hivi lazima kuna mtu kazaliwa. Yaani hizo elimu Mungu ameziweka, sema sisi sasa hivi hatuna hizo elimu. Yaani kuna elimu fulani ambazo duniani leo hazipo na si hatuzijui, lakini kuna uwezekano wazungu wanazijua.
Sawa sawa.
Wazungu wanazijua na ndio maana wanakwenda mpaka kwenye sayari huko. Wanapima, wanajua ile ni sayari Jupiter, ile ni sayari ya Mars. Hizo elimu wazungu wanaziendeleza.
Sawa sawa.
Lakini kumbe Mungu alivyoweka, kuna vitu fulani katika ulimwengu vikionekana inajulikana hiyo ni ishara ya kitu fulani.
Okay.
Watu wanajua hizo elimu. Kwa mfano sasa hivi hawa sisimizi ukiona labda wanatoka kwenye mashimo wanakusanya chakula, jua mvua imekaribia kunyesha.
Ndio.
Ushafahamu? Hayo ni maumbile ambayo Mungu ameweka kwa baadhi ya viumbe.
Okay.
Ukiona tu kitu fulani unajua hapa kuna kitu fulani kitakachojitokeza. Kwa hiyo kumbe elimu hii ilikuwepo zamani. Nyota fulani inaweza ikajitokeza, watu wakajua kwa nyota ile mvua imekaribia kunyesha.
Okay.
Ile nyota ikionekana upande fulani, mvua imeelekea kuisha.
Ile nyota ikionekana sehemu fulani, mwaka huu utakuwa na kiangazi kikali sana. Hizo elimu zilikuwepo. Na kadhalika, akizaliwa mtu mkubwa watu walikuwa wanajua.
Okay.
Kwa hiyo hawa mabwana hawa ambao wamekuja wanaitwa mamajusi wa mashariki, wameona alama ya nyota upande wa mashariki, na hizi alama huwa zinawakilisha watu.
Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa unabii na kwa mujibu wa maono ya watu, alama ya Yesu inaonekana nyota. Kwa hiyo ilitakiwa Wakristo leo nembo yao iwe nyota.
Sawa sawa.
Ushafahamu?
Ndio kabisa.
Kwa sababu ni nembo ambayo ilionyesha kwamba hii nyota Yesu kazaliwa. Waislamu wanatumia nyota na mwezi kama nembo, lakini zote hizi zina maana yake.
Sawa sawa.
Zilikuwa zinawasilisha ni nembo ya utawala wa Ottoman.
Okay.
Lakini kwa nini mwezi? Kwa sababu huu mwezi huyu Othmani aliota ndoto, ambaye ni mwasisi wa dola ya Ottoman.
Ndio.
Aliota ndoto kwamba kuna mwezi umetoka kwenye kifua cha ule shekhe wake anaitwa Mzee Edibali, ikaja kaingia kwenye kifua chake.
Okay.
Mwezi ulivyoingia katika kile kifua chake ukatoka kwenye kifua chake ukawa mti mkubwa sana. Ikatafsiriwa ile ndoto kwamba ule mti manake ni utawala mkubwa sana kutoka eneo katika ulimwengu mzima, ni Ottoman hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo wakachukua alama ya mwezi wakaweka katika nini bendera yao, kwamba ilikuwa ni ndoto ya Othmani ambaye ni muasisi wa dola ya Ottoman. Kwa hiyo sasa, na ndio maana Wakristo wanapata shida sana. Mbona Waislamu mnatumia nyota na mwezi? Hii ilikuwa Waturuki ndio wametumia. Mtume Muhammad hajawahi kutumia nyota na mwezi kwenye bendera yake.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwenye misikiti zamani za Mtume Muhammad hakukuwa na nyota na mwezi.
Hakukuwa na nyota na mwezi kwenye misikiti ya Waislamu.
Okay.
Wala mtume hakuwahi kutumia nyota na mwezi. Bendera ya mtume ilikuwa ni bendera mbili. Ya kijani alikuwa anatumia na bendera nyeusi ambayo imeandikwa la ilaha illa, ilikuwa na maandishi tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Ilikuwa na maandishi tu.
Okay.
Kwa hiyo mtume hakuwahi kutumia alama nyota na mwezi. Wala dola za Kiislamu zilizokuja baada ya mtume, kuanzia dola ya makhalifa wala dola za Bani Umayya, Bani Abasi, walioanza kutumia dola alama ya nyota na mwezi ni Waislamu wa Kituruki kuanzia karne ya 13.
Okay.
Ambayo ndio leo watu wakiona nembo za nyota na mwezi wasema angalia Waislamu wanaabudu nyota na mwezi. Hapa hizi ni nembo za nchi. Kama vile Tanzania anavyotumia Adam na Hawa.
Okay.
Marekani anatumia nyota nani, ndege yule tai yule.
Ndio.
Na huyu ndege tai anayetumiwa katika bendera ya Marekani, wa Marekani wamezima kwa Roma. Roma ndio kwa alama yake ya taifa.
Okay.
Ndio maana nikasema utawala wa Marekani umekopi mambo mengi sana kwa Roma.
Roman Empire.
Kwa hiyo hata ule ndege wa Marekani yule tai yule, wa Roma ndio walikuwa wanatumia yule. Marekani wamechukua ile nembo ya tai ya Roman Empire.
Okay.
Na vitu vingi tu ambavyo Wamarekani wanavitumia, na ndio maana hata kwenye mahakama ya Marekani kwa kuna picha mbili walichora pale.
Okay.
Kwa hiyo Marekani unaona ilivyoundwa pale, wameistadi sana nchi nyingi mpaka Ottoman, na ndio maana mpaka Mtume Muhammad kwenye mahakama kuu ya Marekani kuna picha ya Musa na picha ya Muhammad ameshika Qurani, na kuna maandishi kwamba huyu ni mtunga sheria. Inasemekana hata yule rais wa Marekani Jefferson alikuwa na msaafu mpaka leo upo.
Okay.
Kwa hiyo Marekani imeundwa kwa kuchambua sheria nyingi duniani, kuanzia sheria za Hammurabi, sheria za Babiloni, sheria za Wamedi na Wajemi, sheria za Wagiriki, sheria za Roman Empire, sheria za Kiislamu, sheria za Wamongoli, zote Marekani amekusanya akatengeneza mfumo ambao wa utawala wake leo.
Okay.
Kwa hiyo hizi nembo zina maana kubwa sana katika nchi. Wakristo wao wanatumia msalaba kama nembo kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Kwa hiyo ule msalaba ni alama ya ukombozi wa Wakristo.
Ni alama ya ndio.
Lakini Wakristo wa mwanzo walikuwa hawatumii msalaba.
Okay.
Aliyekuja kutumia msalaba ni Konstantino Augusto miaka 325 baada ya kuondoka Yesu.
Okay.
Wakati anapigana na maadui zake karibia na Roma, inasemekana eti aliota ndoto, Yesu akamtokea akamwambia tumia msalaba kuteka. Ndio maana historia zote ukiangalia vita vya Ottoman na Byzantine wanaweka msalaba kwenye Kwenye nembo za nini kama nembo yao ya askari.
Okay.
Na hawa wa Orthodox mpaka kesho walikuwa na msalaba mtakatifu wa dhahabu, ambao msalaba huu wa dhahabu ulianza wakati wa Konstantino. Kwa hiyo tukirejea katika aya yetu ya Mathayo 2:1, Yesu anazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, wakati huo Waroma wanatawala. Ile aya nataka umalizie kidogo.
Ndiyo.
Ile Mathayo 2:1 ili tuone Waroma kitu gani ambacho walikuwa wanakihofia juu ya bwana mkubwa huyu ambaye anakuja kuzaliwa hapa. Twende.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Kwa hiyo hawa Roma walikuwa wanajua kwamba kuna mtu anaitwa Masihi atakuja kuzaliwa.
Okay.
Na ndio maana Herode Biblia inasema amefadhaika kwa sababu ameingia ufadhaa, yani uoga kwamba utawala wetu uende ukaangushwa. Kwa sababu kwa mujibu wa matarajio ya Kiyahudi, huyu Masihi ambaye angezaliwa angekuja kufanya kazi ya operation za kijeshi na kufanya ulimwengu mzima uwe chini ya Wayahudi, chini ya Masihi mkuu ambaye huyu atakuja kuwatoa Wayahudi katika dhulma na mateso.
Okay. Okay.
Kuanzia mwanzoni, kama walivyoona wakati wa Babylon, Wayahudi wanapigwa, wanapelekwa Iraki, wanakwenda Uajemi, mpaka wakati wa Esther wanachezea kichapo, wanataka kuuawa nani taifa zima, lakini Esther anacheza vizuri nafasi yake, Wayahudi wananusurika. Wanakwenda mpaka utawala wa Wagiriki wakati wa Makabayo wanawapiga sana, mpaka wanakuja utawala wa Roma. Sasa Wayahudi bado wako chini ya utawala.
Okay.
Wayahudi wanalipa kodi, hawaishi vizuri, japo Waroma kidogo waliwapa uhuru kidogo. Kwa hiyo Herode anajua kabisa kwamba huyo Masihi aliyeahidiwa atakapokuja, kwa mujibu wa masimulizi ya Kiyahudi, atakuwa ni Masihi wa kivita ambaye yeye atakuja kuwakomboa Wayahudi chini ya kongwa la utumwa na kuwashinda watesi wote wa Kiyahudi na kusimamisha dola kubwa ya Israeli ulimwenguni.
Sasa Okay.
Ndio maana tulivyosoma jana katika miongoni mwa madhehebu ya Kiyahudi yanaitwa Reform, wakati wa Moses Mendelssohn walivyokaa kule Ulaya wakaona Masihi aji, ikabidi sasa hivi waunde umasihi wa undugu wa ulimwengu.
Okay.
Ndio wakatengeneza International Zionist Organization.
Sasa
Fikra ya uzayuni kwamba sasa hivi si swala la kumsubiri Masihi tena, wapambane kuunda dola ya Israeli ya kibinadamu, sio ile iliyoahidiwa na Mungu.
Okay.
Na ndio maana baadhi wewe kama unafuatilia na kuelewesha uelewe, wale Wayahudi wa kidini ambao wanavaa majoho meusi na makofia kama ganda la chungwa, wale Maorthodox, wale Haredi, hawataki hata kujiunga na jeshi la Israeli. Na wewe fuatilia hata klipu zao katika mtandao utaona wanasema hawaitambui serikali ya Netanyahu.
Okay.
Kwa nini wanasema ile serikali haramu? Kwa sababu ile wakina Netanyahu hawana haki ya kuunda taifa la Israeli.
Okay.
Mwenye uwezo wa kuunda taifa la Israeli ni Masihi aliyeahidiwa, ambaye yeye kwa mujibu wa Wayahudi Masihi huyo mpaka leo hajaja.
Okay.
Na Masihi wao sio Yesu. Wao Wayahudi wanaamini kwamba huyu Mariamu alizini na askari wa Kiroma.
Okay.
Alivyozini na askari wa Kiroma akapata mimba. Alipopata mimba ndo akamzaa Yesu, mtoto haramu alizaliwa nje ya ndoa.
Okay.
Lakini wanamkiri kwamba Yesu alikuwa ni mtu maarufu, lakini sio Masihi kwao wala kuwa nabii. Wanavyosema kina Wayahudi, alikuwa ni mtu maarufu tu.
Okay.
Lakini baadaye Yesu huyu alifanya uhalifu fulani ndio wakamuua, wanavyosema wao wenyewe, ila wao hawamtambui, na kwa sababu wao walimuuliza kwamba wewe ndio yule au tumtazamie mwingine, katika ile Yohana 1:19 tutaisoma baada ya kumaliza hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kwamba wakuu wa makuhani wamekaa, Herode amewaita, na Herode hakuwa Myahudi, alikuwa ni kizazi cha Esau, Mwedomi, mtu wa Syria.
Okay.
Kizazi cha Esau yeye, lakini aliwekwa pale na Waroma akawatawala Wayahudi. Unajua wale watoto wa Esau na watoto wa Yakobo ndio wale wale kama jamii moja.
Baba yao Ibrahimu ni ndugu yao tu, kama unavyoona Waismaili kule, watoto ambao wametoka wakina Muhammad, wote ni jamii moja hiyo hiyo kwa kutoka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo Herode, taarifa zinapatikana, Herode amefadhaika sana, akawaita makuhani, akaita kikao, akawauliza, kwani kwa mujibu wa maandiko mlivyosoma nyie na Mafarisayo ambao ni wataalamu wa Taurati, huyu Masihi anazaliwa wapi? Tumalizie hilo andiko, anasemaje?
Okay. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Yudea, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Ndio. Naam. Kwa hiyo sasa wakamsomea andiko la Taurati, wakamsomea kitabu cha nabii Isaya au kitabu cha Mika sura ya 5 aya ya 2. Nabii Mika alitabiri kwamba imeandikwa kwamba katika Bethlehemu ya Uyahudi wewe hu mdogo kamwe, kwa maana kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Hii ina maana gani? Kwamba mtawala huyu alizaliwa atakuja kuondoa utawala wa Roma, atakuja kuwa mtawala katika Israeli.
Okay.
Ndio maana Herode hakufurahi, kwa sababu anajua huyu mtoto alizaliwa anakuja kufanya mapinduzi.
Sasa
Sijui umeelewa vizuri eh? Baada ya hapo ikawaje? Tuendelee kidogo na andiko.
anasema kisha Herode akawaita wale majusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawatuma Bethlehemu akasema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Unaona sasa Herode alivyokuwa muhuni, akawaambia, hey, nyota mliona saa ngapi? Wale wakamfahamisha muda. Angalia hiyo Herode, kumbe hata Herode elimu hiyo alikuwa nayo.
Okay.
Kujua kumbe nyota ikionekana muda fulani, kwa mujibu wa elimu hizo kuna mtu kazaliwa. Ndio maana akauliza muda gani mliona?
Okay.
Akawaita kwa siri wale majusi, kumbe ana mpango wake kwamba mkishaenda mkamwona huyo mtoto mje mnipe taarifa ili na mimi nikamsujudie, nikatoe heshima zangu kwake.
Sasa.
Lakini kumbe yeye ana nia yake, akienda kule yule mtoto amchinje, kwa sababu akimwacha huyu ndi mtoto ambaye huenda akaja kuvunja utawala wa Roman Empire.
Okay. Sasa.
Kwa maana hiyo sasa kawashawaseti wa majusi, wa majusi nao wakaenda kwenda kumuona Yesu. Ilikuwaje? Tupe habari.
Sasa. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia mpaka iliposimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Naam.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Naam.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto mmoja na Mariam mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane.
Kwa hiyo walivyokuja pale walikuwa na hazina, wakatoa uvumba, dhahabu na manemane. Manemane ilikuwa ni nani fulani hivi, dawa fulani vya kizamani, ubani sijui unachanganywa na kitu gani, hata kama mtu ana maumivu akikupa hiyo maumivu unakuwa uyasikii.
Sawa sawa.
Wakampa na dhahabu. Kwa hiyo mama Yesu alipokea dhahabu kama zawadi kutoka kwa mamajusi ambao wenyewe walikuwa na elimu ya kujua nyota.
Sawa sawa.
Lakini Herode kashatengeneza mazingira kwamba mtakapoenda huko mje mnipe taarifa ili na mimi sasa nikitoka hapo niende nikamuone mtoto nimsujudie.
Okay.
Sasa kwa akili yako mtoto huyu ambaye tayari Wayahudi katika unabii wao atakuja kuwa mtawala na pale Roma inatawala, unafikiri Herode angekubali? Hebu tumalizie andiko linasemaje?
Hapana. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hadi nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Kwa hiyo sasa wale mamajusi walivyolala usiku, Mungu akawapelekea ndoto, wakaota.
Okay.
Na ndio hii tumelisema kwamba swala la ndoto anapokea mtu yeyote tu. Mungu anaongea na waja wake kupitia ndoto. Akawaambia msirudi tena, nyie ondokeni, msirudi kwa Herode, kwa sababu huyu anatafuta nani? Kumuua mtoto.
Ndiyo.
Wakati huo huo sasa malaika akamtokea nani?
Yusuf.
Yusufu. Akamwambia mchukue mtoto mpeleke Misri, kwa sababu huyu anataka kuuawa na nani? Na Waroma, na Herode ambaye ni Mroma.
Sawa.
Tumalizia.
Akaondoka akamchukua Mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hadi Herode alipokufa, ili litimie lile neno lilinenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nilimwita mwanangu.
Naam. Kwa hiyo kumbe Yesu pia aliwahi kuishi Misri, aliwahi kuishi Afrika, eh?
Ndio.
Kwa hiyo ardhi yake ya kwanza ya kukimbilia ni Afrika.
Sawa sawa.
Na tunaona hata maswahaba wa Mtume walipopigwa mara ya kwanza, sehemu ya kukimbilia walikimbilia Afrika. Afrika ni sehemu ambayo ni kimbilio la watu wote. Wanapokwama katika mipango yao wanakuja Afrika. Ehe, tumalizie.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale majusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wa kiume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake kote, kuanzia wenye miaka 2 na chini yake, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale majusi.
Ehe, akaenda.
Ndipo lilipotimia ile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo tena.
Kwa hiyo Herode akafanya kazi kama ya Farao, kwenda kuua watoto wa kiume kwa umri ambao unakadiriwa kwamba mtoto yeyote alizaliwa kwa muda huu inawezekana akaafikiana kabisa kwamba ni mtoto mwenyewe ambaye anakuja kuvunja utawala wa Roma. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kwamba Herode akachinja watoto wote. Ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa Israeli.
Okay.
Askari wa Kiroma walikuwa wanaingia nyumba hadi nyumba, wanatafuta mtoto alizaliwa baada ya siku mbili tatu anakula kisu.
Sawa sawa.
Lakini mauaji haya yanayofanyika ili litimie neno lililonenwa na nabii kwamba Raheli aliwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo. Kwa hiyo watoto wengi wakala kisu wakachinjwa kwa sababu Waroma walikuwa wanaandaa mpango wa kumdhibiti Yesu tangia akiwa mdogo.
Okay.
Kwa hiyo tunaona misheni ya kwanza ya Waroma inakuja kumdhibiti Yesu tangia anazaliwa, ili asije kuja kuhatarisha maslahi ya nini?
Utawala wake.
Utawala wake. Lakini anayefichua siri ya kuzaliwa kwa Masihi ni Wairani,
Sawa sawa.
Mamajusi wa Mashariki, watu ambao walikuwa wanaabudu moto katika ile dini ya sisi tunasema dini ya Kifurusi, ambao hawa ni Wairani wakale ambao walikuwa wanafanya kazi hii ya ibada ya dini hii ya kuabudu moto, na walikuwa na miungu wengi, walikuwa ni wapagani hawa, lakini bado Mungu aliongea nao, na hawa ndio walijulisha ulimwengu kwamba Yesu ambaye ni Mwokozi amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Hii tunajifundisha nini? Tunaona jinsi gani utawala wa Roma ambao umetajwa kama utawala wa mnyama wa nne wenye kutisha, ambao ulikula na kuvunja vipande vipande. Mtu wa kwanza au mtu mwingine unamshughulikia utawala huu ni nabii wa Mungu ambaye ni Yesu. Usisahau kwamba utawala huu vile vile baada ya kumteketeza huyu, kutaka kumteketeza Yesu akashindwa.
Ndio.
Utawala huu vile vile ndio ulimteketeza Yohana Mbatizaji.
Sawa sawa.
Mfalme wa Kiroma wakati anafanya ibada ya birthday akafanya sherehe kubwa kabisa, akaleta wageni mashuhuri kwenye karamu. Kipindi hicho Yohana ndo akashazaliwa, akashakuwa anahubiri maneno ya Mungu. Sasa huyu Herode alichofanya ni kwamba alimchukua mke wa ndugu yake, sijui Filipo, alikuwa ni watawala, wanatawala hapo, akadhulumu mke wa ndugu yake akaoa yeye. Yohana akamwambia si halali kumwoa huyo mwanamke.
Okay.
Akamkamata Yohana akamtupa gerezani, nabii wa Mungu. Ilipokuwa siku ya sherehe ya birthday, akasema kwamba bwana mwanangu, omba utakacho.
Sawa sawa.
Mwanawe kabla hajaomba mamake akamnongoneza, mwambie unataka kichwa cha Yohana. Mfalme kwa sababu alishaahidi akaagiza watu wakaenda kumkata Yohana kichwa gerezani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaona Roma sasa inaua nabii wa Mungu ambaye ni Yohana Mbatizaji, inaua watakatifu wa Mungu. Utawala wa Roma ambao huu wenyewe unafanya hujuma nyingi ndani ya taifa la Palestine. Utawala ambao leo pamoja na kwamba umeondoka ulimwenguni, lakini bado athari zake mpaka leo tunaziona hapa. Leo kuna dini inaitwa Roman Catholic. Roman Catholic ni utawala wa Kirumi ambao umekuja katika umbile la kidini.
Sasa.
Kama vile Marekani leo imeanzisha kanisa lake la kilokole ambalo hili linaitwa Evangelist. Lakini tayari hawa wameungana na Wayahudi, wameanzisha makanisa ya Kizayuni hawa.
Ni watu ambao wameshatengenezwa ulimwengu mzima kwamba ili hata kesho Marekani ikianguka anatawala kwa njia nyingine ya ulokole.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la hatari kwamba Marekani si nchi rahisi kama watu wanavyofikiria, ni nchi ambayo imejipanga. Kwamba mimi hata leo nikianguka kisiasa nitatawala kwa njia ya dini. Kama vile ambavyo Roma ilianguka kisiasa baadaye ikatawala kwa njia ya dini. Leo mtu anajiita Roman Catholic, na leo mpaka leo kule Vatican lugha ya kanisa Katoliki ni Kilatini, lugha ya Roman Empire.
Okay.
Na hili liko wazi. Leo hata hii kalenda ya Kikristo ya Papa Gregory, kwa nini isitumie kwa majina hata ya wanafunzi wa Yesu wale 12?
Ndiyo.
Labda mwezi wa kwanza ukaitwa Yohana, mwezi wa pili ukaitwa Petro, mwezi wa tatu ukaitwa Filipo, mwezi wa nne ukaitwa Mathayo. Maana wako 12.
Sasa.
Lakini Roman Empire ikitumia Juliana calendar wanatumia majina yale yale ya miungu ya Roma, ambayo hawa Maroma walikuwa ni wapagani na washirikina.
Okay.
Wanatumia kama Janus, mungu mwanamume mwenye nyuso mbili, mungu wa malango huyu. Wapagani walikuwa wanaamini milango yote duniani iko chini ya huyu mungu Romulus, mungu mwanamume. Na ndio maana huyu mungu alikuwa anatumia siku 31. Lakini mungu huyu alioa mke.
Okay.
Yaani Romulus huyu ambaye ni mungu wa kwanza alikuwa na mke. Kaoa mke ambaye anaitwa Februata. Huyu pia alikuwa anaabudu kule Alexandria Misri. Wapagani walikuwa wanaandamana na mishumaa na wakimfanyia birthday. Ndio maana mwezi wa pili ukaitwa Februari kwa heshima huyu mkewe Romulus ambaye alikuwa ni mungu wa malango.
Sawa.
Kuna mungu anaitwa March au Mars. Huyu alikuwa ni sayari, huyu alikuwa anaabudiwa, lakini wapagani walikuwa wanaamini anawalinda wezi, wasafiri na watu wanaotangatanga. Alikuwa ni mungu. Kisha alikuwa na Apriele, mungu wa machipuo.
Okay.
Walikuwa na mungu anaitwa Maya, mungu wa Holandi ambaye yeye alikuwa anaabudiwa kwa Ujerumani. Radi ikipiga ikitoa michirizi ya dhahabu, wapagani walikuwa wanaamini mungu anapita na gari ya dhahabu. Kisha walikuwa na mungu Juno, mungu wa kuwalinda wanawake na mungu wa kuindia. Kisha walikuwa na mungu anaitwa Julai ambaye ni Julius Kaisari. Na Augustus ndio mtu wa kwanza ameanzisha himaya ya Roma mwaka 27 BC kabla ya kuzaliwa Nabii Isa.
Sasa.
Kwa hiyo unaona hata mapapa wanatumia majina ya kipagani ya Roma.
Okay.
Leo Marekani ikirusha chombo angani wanatumia majina ya kipagani ya Kiroma, ima ya Kigiriki. Utamaduni ule ule ambao zamani ulikuwa unatumika. Mpaka kwenye mabunge yetu leo tunatumia marungu, yani bunge. Ili kikao cha bunge kiendeshwe kuna kitu kinaitwa siwa ambalo ni rungu ile linawekwa pale. Wale wa Roma ndio walikuwa wanatumia ile.
Okay.
Lakini na sisi tunatumia sasa, lina faida gani? Hebu niambie. Maana wanachukua dhahabu tupu ile rungu, tunaweka pale katika vikao vyetu.
Hapa ndio inaonyesha mamlaka au heshima.
Inawezekana labda ile inaonyesha labda mamlaka au heshima, ile rungu linatumika bungeni. Lakini walikuwa wanatumia Waroma.
Sasa.
Hata hii mienge hii Waroma ndio walikuwa wanatumia.
Okay.
Si tunasoma katika Biblia wanasema hata Yesu alienda kumkamata Yesu alikuwa na mienge.
Ndio.
Walikuwa wanatumia Waroma. Kwa hiyo asili ya hata hii mienge hii tunaokimbiza Tanzania, waasisi ni Roma. Mifumo yote ya mahakama, mifumo ya majaji wanavyoendesha kesi, kwenye mabunge yanavyoendeshwa, yote haya ni utawala wa Roma na Wagiriki. Kwa hiyo tunasema kwamba Waroma ni utawala ambao ulitawala ulimwengu mzima, lakini kadhalika ulikuwa ni utawala wa kikatili. Ni utawala ambao ulikuwa unaua bila huruma, na ndio maana umeona Nabii Yohana ameuawa na utawala huu. Yesu amemkosa kosa. Ila kwa mujibu wa Wakristo, Kiislamu tunasema Yesu hakufa, lakini Wakristo wanasema Yesu alipelekwa mahakamani na akashtakiwa na akafa na siku ya tatu akafufuka.
Na kafa.
Hiyo hao ni Wakristo wanaamini hivyo. Mpaka anamwambia yule mfalme wa Kirumi kwamba yule Pilato au mamlaka wewe usingeweza kunihukumu kama usingepokea kutoka juu.
Ndio.
Ndio kuna mtu alikuwa ananiuliza, shehe, sasa mnasema utawala na wa Mungu, ina maana hata Farao ndio Mungu amewaacha watawale.
Sasa.
Yaani kukupa utawala maana yake kupewa utawala na Mungu maana yake hata wewe Mungu amekupa.
Sasa.
Unaweza ukachukua kisu kaenda ukampiga mtu ukamuua na Mungu akakuacha ukaua. Amekupa uwezo huo. Ila matumizi yako wewe ndo mabaya. Kwa hiyo kila mwanadamu amepewa uwezo na Mungu.
Ndio maana kupewa na Mungu haimaanishi kwamba wewe ukifanya dhuluma eti kwamba Mungu amekusupport ufanye hiyo dhuluma. Isipokuwa wewe unapofanya jambo baya, hizo nguvu za kuyafanya hayo kakupa Mungu. Ila matumizi yako wewe ndio unatumia vibaya. Kisu unacho wewe, unataka ukatie nyama, ukatie labda vitunguu, wewe unataka kumchoma mtu, umetumia vibaya. Lakini hizo nguvu unazotumia wewe kakupa nani? Hizo nguvu amekupa Mungu, isipokuwa matumizi yako wewe umetumia vibaya. Ndio asili ya kusema kwamba kila utawala umetoka kwa Mungu, kwa maana hii system za watu kuwa na wafalme kutawala ni Mungu ndio ameweka utaratibu huo ili kuwe na nidhamu duniani. Kuanzia kwenye familia, baba anakuwa kiongozi, anatawala mke na watoto. Ukienda kwenye serikali za mitaa, labda kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuna wajumbe wa nyumba kumi, kuna madiwani, kuna wabunge, mpaka ngazi ya juu kuna rais. Zote hizi ni taratibu ili watu waweze kuishi vizuri, waweze kuishi kwa amani katika ulimwengu ambao sisi tunaishi leo. Kwa hiyo tunasema kwamba utawala wa Roma ambao kwa mujibu wa Danieli anasema ni utawala wenye nguvu, ni utawala wa chuma uliokula na kuvunja vipande vipande. Utawala huu ulitawala kwa muda mrefu kiasi kwamba ulisababisha majanga mengi katika ulimwengu. Na kama tutakavyoona katika masomo yanayokuja, tutaweza kuona ni jinsi gani utawala huu wa Roma ulivyoweza kuharibu mpaka nyumba za Mungu na kuweza kuvunja mahekalu na kuwafanya kitu kibaya sana Wayahudi, na hawa ndio walipelekea mpaka leo Wayahudi wakatawanyika katika ulimwengu mzima, wakawa hawana nchi. Ni hawa hawa. Na mimi nina uhakika kwamba Wayahudi wana kisasi. Hawajasahau kitu ambacho Waroma waliwafanya. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha kwamba yote yalifanyika kwenye utawala huu ni mambo ambayo kiusema kweli yalikuwa ni mambo makubwa na ni mambo ya hatari sana ambayo yalifanywa na utawala wa Roma, ambayo Nabii Danieli anasema kwamba ni utawala ambao ulikula na kuvunja vipande vipande. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kuomba ndugu simulizi nisimame kwa leo, isipokuwa nitaendeleza mada hii sehemu ya pili na ya tatu, na tutaifanya kuwa ni mwendelezo mpaka tutakapokuwa tumeimaliza kwa uchache inshallah biidhnillahi taala, mpaka tufikie sehemu tuone lile utawala wa jiwe kubwa lile ambalo lilipiga sanamu likawa jiwe kubwa likawa limeujaza ulimwengu.
Sawa sawa.
Lakini leo nimefungua kuzungumza utawala wa Roma, nimezungumza kwa uchache, na inshallah Mungu akijalia, akipata nafasi ndugu yangu simulizi atakuja na tutaendelea kuzungumza sehemu ya pili ya utawala huu wa pili wa nne ambao ni utawala wa Roma huu ambao ulianza kutawala miaka hiyo kabla ya Kristo. Tumeona ulianza muda mrefu kuanzia mwaka 700 huko ukaja mpaka Yesu anazaliwa, ndio miaka inabadilika inaanza kuhesabiwa kuja Anno Domini, yani baada ya kuzaliwa Nabii Isa kuja huku kwetu. Kwa hiyo kwa hayo machache nitasimama kwa leo, na kwa wale wenye maswali nitatoa namba ya simu insha Allahu taala ili waweze kuniuliza maswali. Namba yangu ya simu ni 0714 829191. Ni 0714 829191. Niwakumbushe ndugu zangu Waislamu, tunakwenda sikukuu ya Idi itakuwa ni tarehe 27 ima tarehe 28 kwa mwezi huu wa tano huu. Sikukuu hii ni sikukuu muhimu sana kwa Waislamu, hasa kwa wale ambao watu wanatakiwa wachinje wanyama. Namaliza kipengele hichi na tuelewe vizuri kwamba kwa nini Waislamu wanachinja katika sikukuu hii ya Udhuhia. Ibrahimu alipewa amri ya kumchinja mwanawe
Yes.
Ismaili. Wakristo wanasema ni Isaka, lakini ala kuli hali Ismaili hakuchinjwa wala Isaka kuchinjwa, alichinjwa kondoo.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu zamani ili mtu apate mali, kuna baadhi ya familia nyingine kwa siri zilikuwa zinawachinja watoto wao ili wapate mali.
Okay.
Na tumeona hata hapa Tanzania kuna baadhi ya makabila mengine anamfanya mama yake kuwa ndondocha au anamuua mama yake kwa njia za kishirikina, anapata utajiri, wanajenga magorofa makubwa Kariakoo, wanakuwa na matajiri sana, wanatoa kafara za watu.
Ndio Sawa sawa.
Kwa hiyo huu ni mfumo wa zamani ambao ulikuwepo katika ulimwengu huu, ni katika mambo ya siri ya familia nyingi watu kupata mali.
Okay.
Lakini Mungu alivyokuja kwa Ibrahimu akabadilisha, akasema hapana, asichinjwe mtu, awe anachinjwa kondoo.
Ndio.
Ndio ikabadilishwa sasa, watu wakaanza kuchinja nini? Mnyama. Kama Isaka pale alipotaka kuchinjwa, wanaposema Wakristo Waislamu tunasema Nabii Ismaili.
Kwa sababu alikuwa ni mtoto pekee, basi ikawa ni mbadala wake. Kwa hiyo Idi hii inapokuja ni suna kuchinja, na unapochinja mnyama, ndugu yangu, kuna siri ya wewe kupata pesa, kupata maisha mazuri. Utakuwa umefanya kafara, umefanya ibada kubwa ya kuchinja. Na ndio maana hii sikukuu inakuwa ni muhimu sana kwa wale wanaochinja, ima mbuzi, ima ng'ombe, ima ngamia, kulingana na uwezo wako ambao Mungu amekujalia. Kwa hiyo na sisi tukijaliwa, ndugu zangu Waislamu mlioko mbali, kama mtatuwezesha na nyinyi mnasikiza vipindi hivi, mna connection ya kupata hata ng'ombe hao ambao wanachinjwa kwa ajili ya sadaka hizi za kuwalisha maskini na mayatima, na hapa tunao mayatima wengi. Ndugu zangu, naomba msisahau. Na kama nilivyosema, ikifika sikukuu hii, wale watu ambao wanafanya harakati za kuwasaidia watoto hawa ambao tunao hapa na sasa hivi wameongezeka, wamefika 6. Ndugu zangu, naomba msiwasahau, hasa katika sikukuu ya Idi hii inayokuja. Hata basi kama kuna mtu anaweza kujitolea hata mbuzi, kondoo, yoyote vile atakavyojitolea ili waweze kupata na kufurahi na nguo zaidi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo namba yangu ni hiyo utakayotumia kama wataweza kulifanya wakati huo ukifika. Lakini la mwisho tusubscribe katika channel hii ya Simulizi, tuendelee kusikiza mada mbalimbali ambazo hizi zitakupelekea wewe kuweza kuongeza sehemu ya kitu katika elimu yako. Kwa hiyo machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.